Sana za mji ule mtukufu wa Madina baada ya kuwasili kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baada ya kusali sala ya Ijumaa katika huo msikiti ambao tunausema ni msikiti wa Quba. Neema kubwa nyingine kuliko mambo yote tuliyozungumza juu ya msikiti, juu ya mji huo mtukufu wa Madina, ni msikiti mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini umeitwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kiwanja akakinunua kwa pesa yake. Subhanallah, alipowasili katika sehemu ile ya Madina sallallahu alayhi wasallam, kiwanja kile kilikuwa ni kiwanja cha watoto wawili mayatima. Watoto wale wakasema, sisi tunajiamulia kutoa sadaka kama madamu unakitaka hiki kiwanja. Mtume akasema, la ashtarihu minkum, nanunua kwenu nyie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa pesa akakinunua kile kiwanja, akajenga vitu viwili. La mwanzo alilojenga ni huo msikiti unaitwa Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili akajenga vibanda au nyumba au vyumba vyake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulikuwa na msitu mkubwa, msitu ulikuwa si mdogo pale, msitu wenyewe ulikuwa ni msitu wa mitende. Kwa sahaba baada ya kununuliwa kiwanja kile, wakaingia kazini sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanza kukata minazi mitende iliyokuwepo pale. Wakati wanafanya shughuli ile ya kuanza kukata mitende, wanasoma au wanashajiishana kwa maneno mazuri wenye wao, Allahumma la aisha illa aisha al-akhira, ya Rabbi, hakuna maisha isipokuwa maisha ya huko akhira tunapokuja. Ya Rabbi faghfir lilmuhajira wal ansar, ya Rabbi wasamih watu wa Madina, wasamih madhambi yao, ya Rabbi wasamih watu wa Makka walokuja hapa katika huu mji. Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukamaliza, ukatengenezwa kwa nguzo za mitende. Kisha akawaambia masahaba zake, salatun fi masjidi hadha, sala yako moja utakaoisali katika msikiti wangu huu, ka alfi salatin fima siwahu, unahesabika kana ya kwamba umesali sala 1000 katika misikiti mingine ya kawaida, illa almasjid alharam, isipokuwa katika msikiti mtukufu wa Makka. Subhanallah, rakaa zako mbili za sunna ukizisali pale unahesabika kana ya kwamba umesali rakaa za sunna katika misikiti mingine ya kawaida rakaa 100. Sala yako ya adhuhuri moja ukiisali pale unahesabika kama umesali sala za adhuhuri katika misikiti mingine adhuhuri. Subhanallah, salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salah, kuliko sala 1000, sala 1000. Subhanallah, miongoni mwa neema ndani ya msikiti ule mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma baina baiti wa mimbari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka pale katika nyumba yake mpaka kufika katika mimbari yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raudhatun min riyadil janna, kuna kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Subhanallah, ukiingia katika msikiti ule wa Madina utaiona ile sehemu ambayo kwamba ndo kiwanja cha peponi. Watu wote wanakimbilia kwenda kusali pale, watu wote wanataka kafanye sunna pahali pale. Ya Rab, turuzuku na sisi ya Rabbal Alamin tuweze kusali rakaa mbili katika sehemu ile. Watukufu katika Uislamu, katika msikiti huo mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiuteremka, akiingia, akitoka Jibril. Watukufu katika Uislamu, miongoni mwa neema katika msikiti ule basi ni kabri la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake wawili. Na hawa masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walizikwa mbali na msikiti, lakini msikiti kwa kuwa kila siku unatanuka tena, msikiti ukakaribia na yale makaburi matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakri na Umar. Ya Rabbi, kwa utukufu wako na kwa fadhila zako na kwa uwezo wako uliokuwa mkubwa, ya Rabbal Alamin, turuzuku waja wako sisi madhaifu tuweze kuuzuru na kuutembelea msikiti wa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.